Shida za kiulimwengu. Unajua wewe Nyatembo, inavyosemekana eti mimi nimemkosea. Wewe unavyoona sura yangu ya kumkosea mtu? Nikasema nimemkosea kivipi? Sasa nataka niende nikashuhudie nimemkosea lipi na aniambie wapi nilipopakosea juu ya maisha yake.
Hivi unakumbuka kuna muda alikuleta dada yangu kule msituni ili utusaidie kuibeba maiti kuipeleka Sofi Majiji? Hukufanya hivyo. Sasa hivi unaniomba msaada wa nini?
Ndiyo, shakukumbuka sasa, shakukumbuka. Kumbe nao ulikuwepo, ulivaa nguo nyekundu. Nyie kina nani nani, hata siwaelewa vizuri. Alafu uzuri sasa, tangu muda nilikuwa namtafuta wewe dada yako. Mimi sio kama nimeshinda kuwasaidia. Mimi nina matatizo yangu. Nyie si wajui, mmevaa nguo hazieleweki, na wasaidieni vipi?
Unajua chanzo ya yote haya ni wewe, kwa sababu umeingia hapa kijijini, wewe ni mgeni na umeingia na viatu. Na usimtafute dada yangu, ana hasira mbaya, atakuua.
He, anajiamini. Au nikamkabe. Kabe wewe baskeli ngumi, baitili ya kwako umenipiga kini macho ngumi. Lakini mwanzo mnakuta mvango nyekundu hapo. Unaweza kashangaa kumbe wachawi wa huku. Wewe kijiji gani wewe mgeni mpaka utembee peku ndo mgeni unaonekana wewe mgeni na vitu vingine. Sheria gani za kimwinyi? Chana nayo. Hai. Wewe nalia, nalia ungeba. Ningelikuwa na baba na mama wangenisaidia mwembamba.
Navuta subira kidogo, nimekaribia. Jua langu mvua yangu, nimekaribia. Itafika bado kidogo, nimekaribia. Haya yote ya walimwengu, nimekaribia. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, nimekaribia. Napambana bado kidogo, nimekaribia. Haya yote ya walimwengu, nimekaribia. Nimekaribia. Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, itafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu.
Mpaka ukikisikia kipenga jua tayari imeshakuwa ni faulo. Kama nilivyokupigia katika simu yako tu, lengo nahitaji baiskeli yako ili niweze kwenda tena Mtimbira.
Lakini Kelakela, mbona kama unajisaulisha? Wewe una mshono?
Ewa, mshono ninao na ninatamba nao, lakini tatizo la huu mshono ni endapo tukibebana mshikaki, ila nikiwa mimi mwenyewe hakuna tabu ya mshono wala huwezi kupasuka.
Sawa, na unakwenda kuhusu masuala ya Bonyokwa au wewe mwenyewe?
Swala la Bonyokwa tulishaachana nalo kule kule, ili ni swala langu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri kwamba nisaidie baskeli yako niweze kulimaliza hii changamoto ambayo niko nayo.
Sawa, maana baskeli ni kwa shengi za ndani. Ngoja nikutolee.
Sawa.
Namba ngeni, ni nani mwenzangu?
Ni mimi Asembo. Samahani kwa kubadilishia namba. Nimeona kuna kila sababu ya kukuita tuje tuishi wote huku Sofi Majiji. Karibu mpenzi wangu.
Nimekaribia na kuja. Lakini si watu wamefariki kweli?
Ni kweli amefariki kwa maelezo ya mpenzi wake aliyokuwa anaishi naye. Vipi? Babake ameweka turubai hapo kwao? Na maiti ya si watu imepokelewa?
Hapana, hakupokelewa. Na mimi nilikuwa naye huyo kijana hapa nyumbani, ila nimemfukuza.
Umemtimua? Hapana, hujafanya kitu kizuri. Huyo kijana ana roho nzuri sana na ndo alonipokea mimi huku kijijini. Kila kitu kinachoendelea hadi hii nyumba ninayoishi, yeye ndo alonifanyia mpango wa kukaa hapa. Naomba umsaidie hifadhi ya kulala hapo kwako. Kama itashindikana kwa hicho alichokifuata huko, naomba urudi naye kesho. Please.
Na yeye kashaondoka sasa.
Kaondoka? Mtafute huko, hana ndugu wala jamaa, mtafute umpate na urudi naye kesho.
Basi sawa, nimekuelewa kipenzi changu. Nafanya kwa ajili yako.
Karibu.
Nimekaribia. Bimsumi, Nilivyokuja awamu ya pili hapa sijakukuta. Vipi, ulienda wapi?
Nilitoka baada ya kuachana na mimi nani nikaenda ng'ambo ya pili, lakini sikufanikiwa kumkuta. Katika kutulia kwangu imeonekana kuna mchezo hapa unatendeka.
Mchezo?
Ndio.
Mchezo gani?
Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu.
Kiwangala. Kiwangala.
Nimekaribia, haijalishi gumu nilionao. Nimekaribia, navuta subira kidogo, nimekaribia, jua langu mvua yangu nimekaribia, nitafika bado kidogo, nimekaribia, haya yote ya walimwengu nimekaribia.
Nenda akamwambia rafiki yako Kerakera amfungue mtoto ilizi kiunoni.
Nimekaribia,
Sawa, sawa.
navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu nitafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu, navuta subira kidogo tu. Nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu nitafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu, navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu, nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu nitafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu, navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu, nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua,
Samahani sana mama. Mimi nilikuwa naulizia kwa Nyatembo, si utakuwa unamfahamu, sijui kwake anapokaa unapafahamu, unielekeze. Mimi ni mgeni huku.
haijalishi gumu nilionao,
Nyatembo, una shida naye gani?
Nyatembo, kuna mtu kaniambia kwamba eti nimemkosea. Wakati huo Nyatembo mimi simfahamu wala yeye anifahamu. Na hakuna ambacho mimi nimemkosea huyo Nyatembo. Sasa kuna mtu kaniambia umemkosea, nenda kaombe msamaha, ndo namtafuta huyo mama mwenyewe huyo. Sijui yuko wapi, anakaa wapi, ndo shida yangu.
Nyatembo ndo mimi.
Ndo wewe? Sasa wewe nimekukosea wapi mamangu? Maana naambiwa kwamba nenda kaombe msamaha ndo mimi nikusaidie kukupa hifadhi. Wewe nimekukosea wapi? Haya, kama nimekukosea labda pengine bila kujijua, naomba unisamee. Mimi sitaki matatizo. Na changamoto nyingi zimenifika huku. Mama yangu, naomba unisamee nilipokukosea.
Hapana, mi hujanikosea. Kwani we nani kakwambia kama mimi umenikosea?
nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu nitafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu, navuta subira, nimekaribia, Nimekaribia haijalishi gumu nilionao, nimekaribia navuta subira kidogo, nimekaribia jua langu mvua yangu, nimekaribia nitafika bado kidogo, nimekaribia haya yote ya walimwengu, nimekaribia navuta subira kidogo tu, jua langu.
Kuna mkaka mmoja hivi nimemwomba hifadhi, nimemuomba bwana anisaidie kama kijana mwenzangu. Huyo jamaa ni mfupi mfupi hivi, ana manywele kama kachanganyikiwa, yani madevu madevu haya, alafu ana kipara hapa, yani unaweza kusema labda pengine mpunga wa kisele ushakubali jua, umeelewa sijui? Yani hapa nywele zake kidogo kidogo, alafu ana kipara, ana minywele mingine kama tazimu, kunyoa kuchana hajali. Huyo jamaa kaniambia sawa nakusaidia. Kisha akaniambia nenda kwa mganga basi kwenda kukusaidia kwa mganga. Anatoka huko kwa mganga anakuja ananiambia sijui kakutana na mama gani sijui, kamwambia sijui usinisaidie, sijui ndo Nyatembo ndo wewe sijui. Mwisho wa siku wewe unifahamu na hujamwambia chochote. Nishagundua kitu mama. Yule mimi alikuwa ana escape from Sobibo juu ya maisha yangu. Umeelewa? Alikuwa ananikataa. Nimeelewa. Nashukuru sana. Umeelewa? Nisamee mie kama mimi sijakukwaza chochote, basi yeye atakuwa kanifukuza kwake. Hakutaka kukaa na mie.
Umeshasema amechanganyikiwa. Sasa unamfuatilia wa nini? Achana naye.
Sawa, mimi nishaachana naye. Lakini mama, lakini nimwombe hifadhi ya kulala huyo. Hata wewe mtoto atakunibaka nini atanikatalia. Sakira na mumewe. Taongea naye vipi mumewe eti bana mimi naomba huyu bana nilisingiziwa tu kesi yangu eti kwamba nimegombana naye, naomba basi ikiwezekana nilale hapa. Mmepangana huko. Unakuwa unavaa kukatia mpunga vile vile kama hivi. Fya, unauliwa. Umeleta maiti na wewe umekufa. Natakiwa nitafute mwanaume mwenzangu ndio nitapata hifadhi ya kulala.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, nitafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu.
Karibu.
Nimekaribia. Vipi? Anaendeleaje?
Kwani huyu umemtoa wapi?
Haijalishi gumu niliona.
Kama nilivyokuambia, kuna kijana alimleta huyu binti akizani amekufa, lakini mimi nilikataa kupokea huo mwili. Sasa kipindi natoka shamba,
Navuta subira kidogo, nimekaribia jua langu mvua yangu, nimekaribia nitafika bado kidogo, nimekaribia haya yote ya walimwengu.
Baba! Baba, mimi mwanao Siwa baba. Njoo nisaidie baba. Baba!
Navuta subira kidogo, nimekaribia jua langu mvua yangu, nimekaribia nitafika bado kidogo, nimekaribia haya yote ya walimwengu, nimekaribia navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, nimekaribia napambana bado kidogo, nimekaribia haya yote ya walimwengu. Haijalishi gumu nilionao,
Wewe ndio ulioniita? Kama wewe ndio ulioniita, nitakuuliza maswali na unijibu kwa idhini ya mkubwa wa Chifu Kabwele. Wewe ndio Siwatu?
Ndiyo baba, mimi ni mwanao Siwatu. Nipo kwenye kifungo kizito, nahitaji unisaidie baba.
Basi sawa.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, nitafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu.
Ndio hivyo.
Kwani haya yanayoendelea mamake najua?
Ndiyo, mamake nilimwambia. Nimeona bora Nikwambie hilo ninalokuambia, hata mwili wa Siwa sijaupokea, na nimekwambia hayo kwa sababu mimi na wewe ndio tuliomzaa Siwa.
Sikiza nikwambie, mimi mwanangu Siwa hajafa. Sasa wewe usijaribu kupokea ule mwili. Ukipokea ule mwili tu utakuwa umemuua Siwa moja kwa moja. Kwani huu mchezo wote anaochezesha ni Nyatembo. Kwa sababu Nyatembo anajifanya yeye ni gwiji mkubwa sana hapa kijijini. Sasa mimi nitapambana naye.
Sawa, mimi sitaupokea huo mwili kwa sababu wewe una mikoba na unaamini una miungu. Sawa, mimi siamini mambo hayo, mimi namwamini Mwenyezi Mungu tu. Basi mimi nitakuachia wewe ulifanye kazi ile swala.
Sawa, wewe niachie mimi, nitalimaliza hilo swala.
Basi sawa.
Je, na kumleta hapa?
Hapana, ila nilimpigia simu aje tukutane hapa kwako, lakini sikumwambia chochote kama kuna nini.
Sawa, sasa mwambie asije hapa.
Kwa nini?
We mwambie, nitakwambia.
Basi sawa.
Nimekaribia, nimekaribia, navuta subira kidogo, nimekaribia, jua langu mvua yangu nimekaribia, nitafika bado kidogo, nimekaribia, haya yote ya walimwengu nimekaribia, navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu nimekaribia, napambana bado kidogo, nimekaribia, haya yote ya walimwengu nimekaribia, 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 yeah. Nimekaribia, nimekaribia,
Halo?
Uko wapi?
Nakaribia kufika hapo. Niko njiani nakuja kwa Kanyai.
Sasa nisikilize. Mimi hapo nimeshatoka. Njoo nyumbani kwangu.
Kuna nini tena? Mbona unanitisha?
Sawa, nilikwambia niko kwa Kamani, lakini nimeshatoka hapo. Njoo nyumbani.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu.
Hebu niambie, kwa nini umeniambia nimstopishe?
Nenda kwanza, kwa sababu umemwambia upo nyumbani kwako. Nenda, utakaporudi nitakwambia.
Sawa.
Kama nilivyokuambia, wewe umekosea.
Nyatembo, mbona mimi nimefanya kama ulivyonielekeza?
Kosa lako wewe ni kukubali mwili huje huku. Ungemalizana nao huko huko.
Nafahamu hilo kosa. Ewa, lakini unafahamu kabisa kwamba ndugu zangu wote mpo huku, wa kuzima zote na kuwasha moja. Ningefanyaje eti?
Nimekaribia.
Sawa, hakijaharibika kitu, ila unapaswa kufanya jitihada yoyote kuuleta ule mwili kwangu kabla haujazikwa.
Nimekaribia.
Sasa mbona kachukua muda mrefu? Hawana mtongoza. Maana una jambo alipotokea anapapenda kweli.
Nimekuelewa. Ewa.
Nimekaribia. Haijalishi gumu nilionao. Nimekaribia.
Wenyewe. Wenyewe.
Haijalishi gumu nilionao. Nimekaribia.
Navuta subira kidogo, nimekaribia. Jua langu mvua yangu, nimekaribia. Nitafika bado kidogo, nimekaribia. Haya yote ya walimwengu, nimekaribia. Navuta subira kidogo tu, nimekaribia. Jua langu mvua yangu, nimekaribia. Napambana bado kidogo, nimekaribia. Haya yote ya walimwengu, nimekaribia. Nimekaribia. Navuta subira kidogo, nimekaribia. Jua langu mvua yangu, nimekaribia. Utafika bado kidogo, nimekaribia. Haya yote ya walimwengu, nimekaribia. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu, haijalishi gumu nilionao.
Sasa unanichanganya, unajua kuniambia umefika mpaka polini na mwili hauoni, imekaaje?
Ni kweli mimi nimeenda hadi pale msituni, sikuona chochote, ndio maana nimekuambia. Yaani hamna kitu kingine kitakachotakiwa hapa, unatakiwa ubaki hapa hapa. Kuna kazi kubwa tunatakiwa kuifanya usiku wa leo. Usiondoke, ubaki hapa, ulale hapa. Karibu.
Nimekaribia mama, nimekaa na kufikiri juu ya haya mazonge yanayoendelea, bado yananichanganya kichwa. Mke wangu amefariki katika mazingira ya kutatanisha, eh? Mpaka sasa hivi mwili wake haupokelewi. Jamani, mama yangu, kwani mke wangu amekosea nini? Au mke wangu amefanya kitu gani? Na chanzo cha matatizo yote yale pameanza pale uliponipa ilizi na ilizi kukuta jina la mke wangu. Je, ndo tulivyokubaliana? Wewe si nimekwambia nisafishe nyota tu, na mimi niwe kama mashashiro, eh? Na mimi niwe na duka, na mimi niwe na vitu vizuri, niwe na boda boda. Umekwenda kuharibu mama moja kwa moja, mpaka sasa hivi nimebaki njia ya panda.
Haijalishi gumu nilionao.
Mimi mwenyewe hili jambo linanichanganya sana mwanangu. Na mpaka sasa hivi unavyoona nalipambania, na huyu mtaalamu nimemleta kwa ajili hiyo. Na kuhusiana na hiyo ilizi, nimeandika lile jina kwa sababu nimetumia ile nyota ya mkeo, kwa sababu wewe nyota yako imeshuka sana, ile ya mkeo ipo juu, ndio maana niitumia ili ufanikiwe tu kwenye biashara zako.
Nimekaribia.
Na unavyozungumzia kufa, mkeo hajakufa, hiyo michezo midogo midogo tu, ndio maana nimemleta huyu. Ehe, mkeo alivyoondoka aliacha nguo yote ya ndani, kwa sababu hiyo nguo inatakiwa tuitumie ili kutoa kifungo cha mkeo alichofungwa.
Huyu mganga huyu, wewe mganga wa Kiarabu au Muhindi wa Kusini? Ah, sawa mama, nguo zake zipo. Kwani alivyoondoka hajaondoka na nguo? Je, unataka nguo safi ama unataka nguo chafu? Domole somole.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo.